MLTV.
Wow. Wow.
Watazamaji wetu wa MLTV, tuko kwenye shule la Lwata kwa siku ya leo na tunakwenda kupokea wageni wetu hapa kwenye mji wetu wa Kazimia ambao wanakuja na mlimo ambao uko tofauti kabisa na watu walikuwa wakiwaza. Sasa tutakwenda kuwauliza maswali mawili matatu. Ndugu unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Patient Subira Polidor Wasoki.
Tunawaona hapa Kazimia kama watu mnavalia jezi fulani. Hii jezi inamaanisha nini?
Hii jezi ni visibilite ama muonekano wenye kubeba nembo ya kampuni ambao ndio kampuni iko hapa ambao tunarepresente Espoir Afrique.
Espoir Afrique iko hapa Kazimia siku ya leo. Na nini kama habari au message ambayo ilikuja kuambia wakaaji wa Kazimia na kando kando, Espoir Afrique imefika hapa na lengo lake kubwa ilikuwa ni nini hapa Kazimia?
Asante sana. Tumekuja kwa ajili ya kukutana na walimaji na pia wale hata wasiolima, lakini kwa malengo ya mlimo. Na inaonekana kwamba watu wanalima lakini wanalima vibaya. Espoir Afrique iko na mradi yake inaitwa Mlimo Bora. Tulikuja kuhamasisha watu, tuwaeleze, tujifunze pamoja ni je tunaweza kufanya mlimo bora. Na ndio maana tuko hapa, nao ni mlimo wa pilipili ambao ni mlimo ambao ni wa muda mfupi. Tena ni mlimo ambao unaingiza pesa zaidi ya milimo ambayo imefanyika hapa kikawaida. Kwa sababu hapa kwetu Ubembe, Kazimia, kuna mlimo ambao unaitwa mlimo wa monoculture, ni mlimo moja, lakini tunataka watu wachange milimo, walime mlimo ule ambao walizoea kulima, ambao umekizi zaidi sana mahitaji ya chakula, lakini pia walime mlimo ambao utakizi mahitaji ya uchumi, ili kwamba wajipanue kiuchumi na kujiendeleza. Asante sana.
Unafikiri kama ile pilipili ikilimwa hapa Kazimia na watu wanakwenda kukosa soko, wataipeleka wapi?
Asante sana. Ndio maana tulikuja tumejipanga vizuri. Sisi ni kampuni ambayo kwanza sio tu swala la kuuza mazao kwa walimaji ambalo tunalitatua, lakini mwanzo tunapatia kwanza walimaji mbegu, na baada ya kuwapa hizo mbegu bure, sisi wenyewe ni soko, tunaweka soko, tunafungua nyumba za kuuza. Wale walimaji wanapokuza mazao yao wanakuja kuuza pale ambapo sisi tumewawekea soko, na hizo soko tutaweka na mahali pote ambapo walimaji waliolima mlimo huu watakuwa walilima. Asante sana.
Nafikiri watu wameshachoka na mlimo wa mikono, tuseme jembe. Nini kama kampuni mlifikiria nini kuja na mlimo kama huo, tena na kuja na mlimo wa jembe? Hamuoni kama mtawapa watu utata kabisa?
Asante, ni vizuri unauliza sawa tu, lakini unajua kabla ya 10 inabidi kuanza na moja. Na sisi kama vile kampuni tunachohitaji kwa watu, kwa walimaji ni kukubali mlimo. Ni jibu ambalo liko wazi tu. Tunapokubali mlimo, kampuni inapangilia kuleta ama hata matrekta, matrakter makusudi isaidie walimaji wetu walime haraka na walime kwa wingi. Ni vile kabisa katika mipangilio yetu.
Kuna vitengo vingine ambavyo vilikuwa hapa kama vile watu wanaosimamia upandaji, nao pia waliacha nafundisha watu jinsi ya kuja kupanda hiyo pilipili, au kuna mpango mwingine hapo mbele?
Asante. Sisi kabla hatujapanda tunapangilia kufanya mafunzo. Watu watajifunza namna gani kupanda hiyo pilipili. Tuna wa engineer agronome kama ndugu hapa ni engineer agronome ambaye anaweza hata akaongea zaidi kwa ajili ya hilo swali.
Jambo ndugu, kuna jambo lolote kuhusu wakulima uliacha nawaambia?
Jambo sana. Ndio tunaambia, tunaelekeza kidogo namna ya gisi ya kutayarisha udongo, kutayarisha nafasi ya kutia pilipili, na tumewaidia kwamba tutawasindikiza mpaka mwisho ya mlimo, mpaka kupata tunaita recolte.
Ikiwezekana yule pilipili mnakuja naye mnapanda na anakufa, mnatarajia nini?
Hatuwazie kama atakufa kwa sababu tutakuwa tuko hapo. Tutatumia namna yote asikufe, kwa sababu na shie pia tuna intérêt kupatana na ule mlimo.
Ndio.
Tuko na intérêt ndani yake.
ya réussite.
Asante. Ndio, tuna wachungaji pia, tuna wachungaji ambao tunataka tuulize mradi huu waliukubali namna gani na walifikiria nini baada ya kupokea hawa wageni, na siku ya leo wana furaha gani kuhusu huyu mradi uliowafikia hapa kwetu Kazimia. Tutakwenda kuuliza wawili watatu. Jambo.
Jambo sana.
Naitwa nani?
Okay, mimi kwa jina naitwa Kenasi Shadrake, ni mwenyekiti wa Umoja Makanisa hapa kwetu Kazimia.
Wewe kama mwenyekiti wa umoja wa makanisa hapa Kazimia, mradi umefika hapa Kazimia leo, furaha gani unayo katika moyo wako?
Okay, ni kwamba tumesikia jinsi walivyoweza kutuanime. Ni kweli kwamba mradi huu umekuwa ni mradi bora kuliko miradi ambayo tumetangulia nayo hapa kwetu Kazimia. Tuko na furaha tele kwa sababu tumesikia kwamba mkulima anaweza akavuna kwa miezi 3 anaanza kupata pesa. Kwa hiyo utakuwa ni mradi ambao utasaidia makanisa yetu, utasaidia washirika wetu, utasaidia pia na mapastori wetu, utatuinua kiuchumi. Kwa hiyo tumeupokea kwa furaha kwa sababu ndani yake pia mmekuwa na faida. Si kwamba tu tunaenda kiroho, lakini pia roho pasipo mwili na kufa. Lazima tupate mambo ya roho na pia tupate mambo ya mwili, na huo mradi utatusaidia pia kwa mambo ya mwili na maproje mbalimbali ya kanisa itaendelea. Asante.
Tunajua huku kwetu watu wengi hawazoei kula pilipili. Hawaoni kama hii pilipili itakuja kuasiri watu ambao hawazoei pilipili?
Wametueleza kwamba pilipili sana haiko na maana sana ya kula, lakini wamesema kwamba hizo pilipili zenyewe ni pilipili ambazo watazitengeneza madawa, watakuwa wanachanga na ingine maprodui, alafu itakuwa ni dawa na itasaidia watu kwa magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo si tu kwa ajili ya kula, tumesikia ile.
Asante, asante sana ndugu watazamaji wetu. Tunaendelea kuuliza moja baada ya mwingine. Jambo mzee. Nani?
Mimi naitwa Mchungaji Asende Selemani B.
Tunasikia kama wachungaji wanakamatwa kwa ajili ya uaminifu. Una uhakika na uaminifu wa wachungaji?
Mimi nina hakika kabisa. Mimi tena humo katika umoja wa wachungaji, mimi katika ofisi mimi ndio katibu, na kila kitu nafanya kwa uaminifu. Nategemea kwamba katika kampuni hii tutatumika kwa uaminifu na furaha.
Kwa jina naitwa Tirifosa Yusto, mkaaji wa Kazimia.
Huku hapa ulisikia habari ya Afrika, nani, Espoir ya Afrika. Na unaisikia namna gani na unaikamata namna gani?
Ndiyo, tunashukuru sana kwa hii shirika yetu kutuletea mlimo wa pilipili ambao kwa mazungumzo yao tulioisikia ni ya kutuhimiza katika familia zetu ili tuendelee kimaisha, ili apate kuwa na changamko katika vijana wetu na akina mama wetu na wazee wetu. Tunafurahia sana kuileta hapa kwetu Kazimia.
Utaishika na mikono miwili.
Ndiyo, tutaishika na mikono miwili. Tunamwomba Mungu atusaidie kutupa nguvu za kufanya kazi ili kazi hii iendelee katika kijiji chetu cha Kazimia pamoja na zone yetu yote. Asante.
Espoir ya Afrika iko hapa Kazimia siku ya leo, na tunaona pilipili ndo hii ambao wanatengeneza kabisa vizuri sana, na kuna tegemeo kubwa kwamba wakija kupanda pilipili hapa kwenye tarafa la Fizi, inawezekana inaweza kuwa na kutosha watu kwenye umaskini. Pilipili kabisa, ndugu mkurugenzi, pilipili anaweza akatoa watu kwenye maskini namna gani?
Vizuri sana. Pilipili inaweza ikatoa watu kwenye umaskini. Najua utajiri ni information, ndo wanasema Wafaransa, maana yake ni kujua. Na ikiwa Espoir Afrique imekuja ni ili ijulishe watu namna gani watatoka kwenye umaskini. Pilipili hii sisi Espoir Afrique tuna kazi nayo, tuna kazi nayo, tuna mambo, tuna yale tunaifanya ya muhimu, na ndio inarahisishia hata Espoir Afrique iwe na pesa ya kuweza kununulia wakulima yale mazao yao. Yani ni garanti pia, yani ina garanti wakulima pia kwamba hizo pilipili ambazo watazilima hawatazilima kisha zikose nafasi ya kwenda, sababu zina kazi ya kufanya. Na mojawapo tuna dawa moja hapa tunaitengeneza, Kwa njia ya hiyo pilipili, na ni dawa ambayo inauzwa sana, inauzwa ndani ya nchi na inauzwa nje na inakubalika. Kwa hiyo hii ni dawa tunachanga hiyo pilipili, ndo tunasema iko na pilipili cayenne concentré, maana yake yenye kukaza. Pia humo ndani tunaweka ingine dawa ambayo inaitwa gingembre, muna dawa nyingine inaitwa clou de girofle, muna romarin, noix de muscade, oignon, ail pamoja na huile de tournesol. Yale ni madawa ambayo yako biolojiki, yako ya kawaida, hayakuwekewa ndani maengrais chimique. Kwa hiyo hiyo tunapochanga pamoja, sisi tunatengeneza dawa ambayo inaweza ikasaidia kutunza na kukinga kwa magonjwa zaidi ya 70 katika mwili wa mwanadamu. Mojawapo inaweza ikasaidia makanser, inakinga kwa kanser, kwa kansa, inashusha pia nguvu ya kansa, hata madiabete inashusha nguvu, na ukitumia ukiwa mtumiaji wa hii produit inakusaidia kwamba hauwezi ukagonjwa yale magonjwa diabete, kanser, hauwezi ukagonjwa vile. Hata ina prevenir, inakinga juu ya ma AVC, inatoa makayo mudamu, yani vile vitu vinavyozuia damu isitembee vizuri, hata kwenye mishipa ya migongo na kichwa inatosha. Maumivu ya estoma, hata maumivu ya mifupa, maumivu ya migongo, inasaidia hata kwa nguvu za kiume. Unaweza kuwa nguvu zako zimeregea kidogo, yani ni fortifiant, inaweza ikakurudishia kupatia tena nguvu kwa mwili wote mzima. Ndio wanasema systeme immunitaire yote ya mwili kwa binadamu. Maana yake hii pilipili tunaipanda kwa mashabaha na kweli inakamilisha utajiri kwa ajili ya walimaji wake. Asante.
Neno lako la mwisho kwa ajili ya wakaaji wetu wa Kazimia na kando kando.
Neno langu la mwisho ni kwamba tushike projet hii kwa mikono miwili. Sisi kuleta hii projet hapa haikukuwa mchezo. Tumefanya kazi kubwa tena kubwa sana ili projet hii itufikie kwa urahisi. Kwa hiyo na sisi ni wajibu wetu tupokee ile projet sio kwa urahisi tena, lakini kwa nguvu, ili kwamba tufikie kuona mafanikio sisi sote. Asante sana.
Asante sana, tunashukuru sana watazamaji wetu. Tunawaalika mara tena wale ambao wanaweza kuwa na nguvu za kulima hapa kwetu Kazimia. Mradi ndo huu, Espoir ya Afrika iko hapa.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.